Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Nimetazama na kwa ninachokiona, nafikiri moja kati ya changamoto ya kwanza inaweza ikawa kwanza ni timu namna ambavyo eneo kubwa ilibaki ya msimu uliopita, alafu na idadi kubwa ya wachezaji ambao wameingia.
Ndio.
Imekuja kuwa mbaya zaidi, benchi la ufundi lina mwalimu mpya, ambapo sijajua mwalimu mpya kwenye ripoti ya kocha aliyepita mwalimu aliichukua na kuipima kwa kiwango gani, kwa sababu Msajili alikuwa anazungumza kuhusu kikosi, mabadiliko ya hii leo. Kiuhalisia ni mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika.
Na Kasuga, wakati unaendelea, kama mtu ni mgeni hivi sasa akaja kutazama ligi ya Tanzania, the way ambavyo wanacheza Yanga kwa dakika hizi 10, kutoka 15 mpaka 25, ukiambiwa utazame bingwa mtetezi ni yupi, utaweza kusema ni Pamba.
25 yes. Kwa sababu ambacho nataka kusema, ukiitazama kama ambavyo wanasema Brain, inawezekana Brain anazungumza kutoka kwenye experience ya Yanga ya kawaida, kwa maana ya kwamba Yanga ya msimu uliopita, na ndio maana tunasema Yanga ya msimu uliopita ukiangalia na Yanga kwenye hii michezo takriban mitatu na huu leo unakuwa mchezo wa nne, unaweza ukasema kwamba ni kama timu ya tofauti, na Yanga hii itashindana dhidi ya ubora wa Yanga iliyopita, kwa sababu tayari kuna standard ambayo ilikuwa imetengenezwa. Kwa hiyo ambacho mimi nakiona ni kwamba mwalimu kitakachomtesa na labda wana Yanga kutoona, mfano kama hizi dakika 26 tumeziona mpaka hivi sasa, huoni chemistry ya team, huoni team combination, kwa sababu kama hapa nimeangalia tayari kuna pasi ambazo zimekuwa misplaced, yani pasi imepigwa imeshindwa kufika, imepigwa eneo ni almost karibu kwa kila mchezaji.
Sasa kafika hata 15.
Sawa, yani pasi ambazo zimepigwa hazijafika maeneo zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kuna ile team combination, kuona ile chemistry, namna ambavyo timu ina flow kwa pamoja, nadhani ndio kitu kikubwa zaidi ambacho kina miss. Na eneo jingine ni wanashindwa hao watu wanacheza eneo la safu ya ushambuliaji, hawa connect, yani hauoni wakicheza kwenye lile eneo, huoni ile chemistry kwenye lile eneo. Kwa hiyo changamoto tu ambayo nadhani leo kubwa imejitokeza ni aina ya mabadiliko ambayo yamefanyika hususan kwenye eneo la kiungo na kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Hauoni, unaona kabisa kwamba hawa wachezaji ni kama wageni. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hii ni challenge ambayo mwalimu anaipata, na eneo pekee ndio nimegusa eneo la mwalimu kuwa mpya. Kama angekuwepo mwalimu labda aliyepita msimu uliopita kama Romain Folz, labda maybe kuna timu ya msimu uliopita, kwa sababu hata Yanga timu yake iliyocheza msimu uliopita ilikuwa inajulikana. Yanga ilikuwa na wachezaji wengi, lakini first 11 yao ilikuwa inajulikana. Kuna maeneo ambayo tunasema katoka Azizi, katoka na Khalid Aucho, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia ile timu unaweza kusema kwamba bwana, labda eneo la kiungo mkabaji, si ndio? Kwa sababu kwenye eneo la Azizi pia hata alivyoondoka kwenye ile michezo ambayo ilibaki ni kama kulikuwa hakuna pengo, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuoperate ambaye alikuwa ni Pacome Zouzoua, alikuwa kwenye ile eneo. Kuna time ambayo tunajua kwamba mchezaji kama Max Nzengeli kuna muda alikuwa anatokea wide, kuna muda alikuwa anacheza ndani, lakini mtu kama Mudathir. Kwa hiyo base ya midfield ya Young Africans kwa kocha yoyote anayekuja hakupaswa kwanza kuipangua hususan kwenye eneo la ile kiungo cha ushambuliaji, kwa maana kwamba Mudathir kama central midfield, kiungo wa kati. And by the way, mpaka tunavyozungumza msimu uliomalizika, kiungo bora wa kati alikuwa ni Mudathir.
Of course, sahihi.
Kwa hiyo it's not easy kumdrop kwenye team. At the same time unaweza kusema best attacking midfielder wa eneo la mwisho la juu kumtumia kama namba 10 alikuwa anabaki kuwa ni Pacome.
Pacome.
Huyu mtu hatakiwi kukosa mchezo wote wa Yanga, labda kama kuna issue ya fatigue na issue ya injury, si ndio? Kwa hiyo ulikuwa unaweza kusema kwamba mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji kama Pacome, mchezaji kama Mudathir, hawa hawakupaswa kutoka kwanza kwenye base ya midfield ya team kwenye mechi hizi za mwanzo.
Lakini Kasuga
Ilikuwa tu ni eneo la kuona Balakonte na Azizi Andabwile nani ambaye anaweza kaingia kwenye eneo la Khalid Aucho.
kiungo
Alafu baadhi ya maeneo kwa sababu alikuwa anamgusa Boka. Boka kuna vitu ambavyo alikuwa na miss na alikuwa anaonekana anahitaji usaidizi. Kuna maeneo ambayo kwenye timu aina ya mchezaji unayemleta kama Zimbwe tayari ana experience ya kutosha na anajulikana, maana yake hauji kumjaribu, unajua kabisa huyu mtu anakuja kunipa kitu, alikuwa anaweza kuingia kwenye timu. Kwenye flanks kwa mawinga, yes, Yanga mawinga asilia kwa miaka kwa msimu huu au na msimu ule wa juzi walikuwa wanakosa mawinga asilia, wengi wao walionekana walishindwa. Kwa hiyo unapompata mtu kama Edmund John, naye pia unaweza kuanza kumuingiza taratibu.
au Offen Chikola.
Kwa hiyo au Offen Chikola. Kwa hiyo changamoto pekee ambayo mimi naiona ni mwalimu kulivunja eneo la uti wa mgongo, kwa sababu hata mambo tunayozungumza leo Mwamnyeto Na Baka.
Kesho Ibrahim,
Kesho namuona Jobu.
Ibrahim Bacca.
Yani no way out. Hata ile Real Madrid ya Zinedine Zidane hii ya juzi ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wengi bora, alikuwa na first 11 yake. Ndio kuna muda utamwona Isco, utamwona Marco Asensio, si ndio? Utamwona Gareth Bale anatokea nje na kuja kuongeza kitu, lakini tayari timu ilikuwepo. Kwa hiyo hata hii timu ya Yanga, mwalimu akitaka amfanye kila mchezaji awe na furaha kwa mtindo huu, aweze akatoboa.
Hawezi kutoboa.
Kwa hiyo yani achague moja, kuwafurahisha wachezaji ama kuwafurahisha mashabiki.
Hoja yangu mimi sasa.
Kwa hizi dakika tunazoziona saizi, Yanga ya msimu uliopita ilikuwa ni bora kuliko hii tunaiona saizi. Kwa mfano huo, na ndio maana nasemaje, cha kwanza sijajua mwalimu kwenye ripoti ya mwalimu iliyopita iliyokuwa imebaki aliona nini kwenye timu, lakini kwa sisi ambao tumeona Yanga msimu uliopita na sajili zilizofanyika so far hapa, tukisema tuzungumze ukweli na uhalisia, mpaka saizi mtu ambaye ni sensational kabisa ni Dumbia, si ndio?
Exactly. Yes. Ni vitu viwili tofauti. Of course. Hiyo ni uhalisia.
Ni Dumbia. Yani kwa hiyo Dumbia ndio unaweza kumtafutia nafasi kwenye timu. Na hata kama leo unaweza kusema kwamba mtu kama Mamadou Doumbia alistahili kuwepo kwa kile ambacho amekionyesha, lakini wale wengine wote unaona kabisa kwamba walistahili kwanza kuwa sehemu ya timu, afu ndo hao wengine waanze kuingia taratibu.
Lakini Kasuga, hoja ya fatiki, maybe wachezaji ambao tulikuwa tunazungumzia kwamba kwa msimu uliopita walistahili kuwepo kwenye kikosi hiki, labda ni kuangalia uwezekano wa kumtafuta mbadala wa Khalid Aucho. Tunaweza tukaingiza hiyo ukitoa issue nzima ya ripoti ya kocha.
Ndio maana nasema kwa sababu wote hapa
Ukijaribu kuangalia hawa wachezaji akina Job, akina nani, wakawa wanaonekana kwamba wana uchovu wowote kwa kuwa wametoka pia kwenye majukumu ya timu ya taifa.
hilo inaweza ikawa ni swala la ndani kwamba baada ya kurudi wamewaonaje, si ndio? Kwamba Mudathir, Jobu, si ndio, Baka mwingine alikuwa national team. Tunamuona Zimbwe huyu hapo kwenye timu, muda nimemtaja Mzize, si ndio?
Mzize.
Kwa hiyo mimi eneo langu, kwa sababu tayari tupo kwenye mechi za mashindano.
Yeah.
Mimi shabiki wa Chelsea.
Msimu ndo umeanza.
Si ndio? Mimi shabiki wa Chelsea. Juzi baada ya mechi ya Man U kuna zile injury ilitokea kama ya Cole Palmer na mambo mengine, kocha amezungumza kwa sababu Chelsea tayari wachezaji ambao wana injury wapo 7 kwenye kikosi cha Chelsea.
Yeah.
Kocha akasema pre-season yetu ilikuwa ndogo kwa sababu muda wa kupumzika ulikuwa hamna na muda wa kujiandaa kwa sababu tumetoka kwenye Club World Cup.
Kutoka FIFA Club World Cup.
Kwa hiyo ripoti ilionyesha hivi. Lakini je, kwa Yanga, kwa hao wachezaji ambao tunawataja ambao walikuwa ndio muhimili. Sawa, kwa sababu mimi nina imani leo Yanga atashinda. Si ndio? Naamini wana wachezaji ambao wanaweza kuwapa matokeo kwenye eneo la wachezaji.
Okay, kwa kikosi hiko hiko ama mabadiliko, akifanya mabadiliko.
Kwa sababu sometimes huwa ndio maana jana mwalimu Francis Baraza alisema kitu pekee ambacho tunaweza kikatufanya sisi tusipoteze dhidi ya Yanga, na kwa kuitafsiri kauli yake, ni kupunguza makosa. Kwa sababu Yanga ana quality ya mchezaji mmoja mmoja ambao ukifanya mistake moja wana uwezo wa kuitumia hiyo hiyo.
Anaadhibu matukio.
Na ndio maana bado nitabaki kwenye option kwamba Yanga hata akifanya mabadiliko baadaye, kwa sababu benchi kuna Pacome, si ndio? Kuna wakina Dumbia ambao wanaweza wakaingia.
Yes.
Kwa hiyo bado mtu kama Dube. Kwa hiyo bado na kwa aina hii mechi Andy Boyeli atazurura sana kwa sababu ya service ya hamna.
Yeah.
Lakini kwa mchezaji kama Dube ambaye yupo versatile, anajua aende wapi kwenda kuomba pasi, akachukulia mpira wapi, movement zake. Lakini so far nadhani mabadiliko ndio sababu ya aina huu mpira ambao tumeuona kwa Young Africans mpaka muda huu.
Sawa.